Kwa kiufupi tu, tunafahamu amekuwa akifanya kazi katika tasnia ya ushereheshaji kwa muda mrefu kama mpishi. Alikuwa na mchango gani wa moja kwa moja kwenye ushereheshaji?
Lilian alikuwa na mchango mkubwa sana kwa sababu moyo wake kwanza ulikuwa unajali sana nafsi za watu. Alikuwa anapenda watu. Na katika mafanikio ukipenda watu ukaweza kuwasaidia sio kwa fedha tu, hata kwa maarifa ulionayo ili watoke, ni kitu kimoja kikubwa sana. Lilian ameifanya hii kwa vitendo, kuwasaidia watu, kuwainua watu, kufanya ushauri, kuwaelekeza. Na mara ya mwisho kabisa tulipokuwa Dodoma tarehe 4 kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mafanikio, alikuwa mmoja ya wafundishaji, waelimishaji habari ya mambo ya chakula. Chakula kwa nini kikubalike? Testi unaitengenezaje? Wateja unawakamataje? Alizungumza vitu vingi sana na alikuwa hawezi. Akaniambia, nikamwambia mwalimu, nikamwambia mama, utafundisha mwaka huu? Akasema mwanangu, siwezi kufundisha. Nikamwambia nitakufundisha, mimi si mwalimu. Kwa hiyo nikamueleza namna ya kuanza, namna gani unaanza ili wakamate watu, namna gani unawapeleka ili baadaye wakirudisha warudishe mrejesho. Kuna namna ya kufundisha. Kwa hiyo akafundisha vizuri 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 sana. Kwa hiyo Lilian ni mtu ambaye atakumbukwa na watu wengi kwa sababu amegusa maisha ya watu, kama sio kwa fedha, ni kwa elimu aliyokuwa nayo au kwa maarifa mengine tu, kwa ushauri, ili mtu aweze kutoka chini ya jua hili.